Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wangu wa Gumzo, karibu tena katika gumzo hili maalum, na leo tunazungumza au tuseme ninazungumza kwa hakika na mtu ambaye nitamtambulisha hapo kama ami yangu. Kwa ambao hawatokei sehemu za pwani ya Afrika Mashariki, ami huwa tunatumia sisi Waswahili kumtambulisha au kumtambua mtu ambaye ana makamo ya ama ni ndugu wa moja kwa moja wa baba zetu, au ana makamo ya kuwa ndugu wa baba zetu ama kaka zao au waliozaliwa pamoja nao. Kwa hivyo ni mtu ambaye tunamtambua kama baba mkubwa au baba mdogo kwa hakika. Kwa hivyo namtambulisha katika kipindi hiki, katika gumzo hili, ami yangu ambaye nimezungumza naye hivi karibuni katika ziara yangu nyumbani Zanzibar. Mada ambayo tunaizungumzia ni ile ambayo ninaita hapa kupinduliwa kwa Zanzibar. Tunajua kwamba tupo karibuni mwezi mmoja tu kabla ya kinachoitwa maadhimisho ya mapinduzi ya Januari 12 visiwani Zanzibar, na kuna mitazamo mingi kabisa kuhusu mapinduzi haya ambayo wengine wanaita mavamizi, na kwa hakika hadithi ya mapinduzi au mavamizi ni hadithi yetu Wazanzibari. Iwe iwavyo, iwe unayakubali au unayakataa, iwe umefaidika nayo au umehasirika nayo, bado ni sehemu ya hadithi yetu, na imekuwa ikituandama hadithi hii kila uchao, kila tuendapo, licha ya kwamba ni zaidi ya miaka 60 sasa tangu yamefanyika, na maadhila au faida kama ni pana faida ndizo ambazo tunaishi nazo hivi sasa. Kwa hivyo namkaribisha na namtambulisha kwenu ami yangu katika mazungumzo haya. Ami, karibu sana kabisa kwenye gumzo hili maalum nawe kuzungumzia masala yetu ya Zanzibar.
Asante sana Sheikh Mohamed. Nimefurahi kukuona na kupata kuzungumza na wewe na kuzungumza na wenzangu wa Zanzibar wenzangu. Mimi nataka kuzungumza mambo yaliyotuhusu sisi Zanzibar. Zanzibar na Wazanzibari, na sitoacha kugusia gusia jirani kwa sababu ndio sisi wenyewe kwa wenyewe.
Naam.
Kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa kuhusu Zanzibar na yaliyoipata Zanzibar na yaliyofika maisha yetu kuwa hivi, lakini kila mmoja anazungumza kwa mtazamo wake alionao, na watu wengine wanasema kwamba hakuna mwenye hati kamili ya Zanzibar. Kwa hivyo na mimi pia ninayo haki ya kuzungumza ninaloliona au ninalolikumbuka kuweza kulizungumza.
Naam.
Tunazungumza habari ya Zanzibar na mapinduzi, wengine wanasema mavamizi. Tuchukue yote mawili kwamba ni mapinduzi lakini yakatumika kwa mavamizi. Si tatizo langu hilo mimi. Tatizo langu ni kwamba nataka kujiuliza na kumuuliza msikilizaji kwamba mapinduzi yamepinduliwa na nani? Nani aliyopindua? Nani aliyopinduliwa? Yameanza lini? Watu wengi wanafikiria kwamba mapinduzi ni ile 64 na basi na kuendelea tena. Kwa hiyo mapinduzi yalianza 64 na tunasema mapinduzi daima tena hapo tunaendelea nayo. Mimi na mtazamo mwingineo ambao unapingwa, unaweza kupingwa na watu wengi, haujapingwa lakini unaweza kupingwa na watu wengi, na kama ni kwamba kutafuta mjadala na watu wengi, nikisema la, haikuanza 64 wala haikuanza 57, ilianza nyuma kabisa huko mapinduzi. Na mpinduaji sisemi mimi kwamba ni mzee wetu Sheikh Abeid Aman Karume, wala sisemi kwamba ni Nyerere. Mimi nasema mpinduaji ni yule aliyekuwa anasema kwamba yeye anaihami Zanzibar. Waarabu wanasema hamiha haramiha, mlinzi wake ndiye mwizi wake. Kwa hivyo hapo ni Mngereza ndio mkusudia.
Kabla hatujafika kote huko, nataka turudi nyuma kidogo kidogo tu ili tuweze kuenda katika hili, kwa sababu umekwenda moja kwa moja katika kusema mapinduzi ndio tunazungumzia na mafanyo yake waliofanya na vitu kama hivyo, lakini mimi nataka Zanzibar kwanza kabla hayo mapinduzi yenyewe.
Naam, naam. Zanzibar ilivyokuwa kabla mapinduzi.
Naam, nataka unielezee kuhusu mjengeko wa kijamii wa Zanzibar, Watu walikuwa wanaishi maisha na gani, walikuwa wako vipi, halafu tuje tuone hayo mapinduzi kama yameyapindua hayo maisha au mfumo wa maisha Zanzibar au vitu kama hivyo, na nani amepinduliwa.
Nzuri sana kwa hakika, ningelikuja huko huko, lakini kwa njia zinginezo. Njia zote zinakufikisha Rome, au sio?
Wanasema.
Zanzibar ilikuwa vipi kabla? Zanzibar zamani ilikuwa ni visiwa viwili vidogo ambavyo watu wake ni jamii moja, ni baba na mama mmoja, wanaishi kwa kuheshimiana, kwa kujuana, kwa kuelewana. Hakujatokezea mzozano wowote ila nadira kutokezea ukasikia maanake kumeingia kadha au kumeingia, lakini watu wanaishi milango wazi, wanalala, wanasaidia na chochote, wanajuana. Hakuna mtu anaweza kufikia siku saa 3 asubuhi hajaonekana, ila ataulizwa fulani yuko wapi, na watu watamwendea nyumbani kwake kuuliza bwana, hali yako ni vipi na vipi. Na hakuna mtoto yote atakayeonekana anatembea ovyo hivi asiulizwe, baba unakwenda wapi, unafanya nini? Na kama kuna lolote akaelekezwa vizuri, ikiwa kuna baya akarudiwa, ikiwa ni kupigwa akapigwa, ikiwa ni kutumwa akatumwa, kwa mtu yoyote. Na watu wote walikuwa wanaishi Zanzibar haikuwa tajiri, lakini ilikuwa na utajiri wa yale maisha wenyewe, ikawa hakuna haja ya mtu yoyote kusafiri hasa kwenda nje. Na kwa nini watu wasafiri waende nje wakati watu wanatoka nje wanakuja Zanzibar? Kwa hivyo ilikuwa Zanzibar ni kituo kikubwa cha watu kuishi kutoka mbalimbali, sio nchi za Kiarabu tu. Mimi naweza kusema kwamba nchi zote za dunia, kwa sababu baadaye tumewakuta watu waliokuwa tukiwasema sasa hivi kwamba walikuweko hapa na wanaishi hapa, watu wengine watashangaa. Kuna family hizi za kifalme zimeoana na Waisraeli na wanaishi hapa, makabila mengine yoyote yalikuweko. Nchi za Kiarabu kulikuwa na watu wengi kabisa. Maisha ya Arabuni yalikuwa hayajakuwa mazuri, kwa hivyo pahala ambao pana meta meta, pana ng'ara, panafahamika ni Zanzibar. Kwa hivyo kupatia riziki ni Zanzibar, pa kupatia kuchangamka kidogo ni Zanzibar. Kwa hivyo Zanzibar ilikuwa tofauti na watu wanaosema Zanzibar Zanzibari. Zanzibar ilikuwa ni nchi ya watu wote duniani na wameishi watu wote duniani, na matatizo hayakuja kwamba watu wote wanaishi pale dunia nini Zanzibar. Matatizo makubwa ya Zanzibar ni suala moja ambalo lilitufikisha hapa tulipo, ni Uislamu. Sasa tukianzia hapo,
Swali. Na hapa itakuja swali, maana kile pengine litatupeleka sasa katika mapinduzi ambayo kwa unayataja. Kwa namna gani Zanzibar ilikuwa nchi ya Waislamu au nchi ya Kiislamu? Manake je, ilikuwa ni watu ambao walikubali kwamba Uislamu ni dini yao, lakini wakawa zaidi wana Uislamu wa kitamaduni na si Uislamu wa kiibada, au walikuwa ni watu ambao wa Waislamu wenye msimamo wa thabiti wa dini yao na kwamba Uislamu ndio mwongozo wa maisha yao? Maanake palikuwa na hitilafu sana hapa wakizungumzia watu kuhusu Zanzibar wakati huo.
Zanzibar kusema ni nchi ya Kiislamu ndio sawa sawa. Kwanza nchi zote za Kiislamu, bakia watu tu kufanya mambo, kwa sababu kama walivyokuwa watu wameumbwa wakazaliwa Waislamu, na nchi pia ziliumbwa za Kiislamu, tutaenda tukazi haribu sisi wenyewe. Dhahara alfasad fi albar wal bahr bima kasabat aidi nas. Kwa hukumu ya watu walioshika hatamu Zanzibar miaka ya nyuma kidogo, tuanzie watu wa nini Said bin Sultan kuingia Zanzibar baada ya mashakili ya Mreno na mengineyo ambayo yamezungumzwa sana katika history na watu wote yamezungumza, sitaki kuyasema kwa udhati tukapoteza time kubwa. Wao walipoingia waliingia pale wakiwa wao ni Waislamu kwanza, na kwa bahati nzuri Oman walikuwa ni Waislamu waliokuwa hawakupinga ombi la kuingia katika Uislamu walipopelekewa barua kutoka Makka ya kwamba waslimu, wakaslimu bila ya suala yoyote, wote bila ya moja katika nchi ambayo maana haikuleta mzozano wote kwa Waislamu hiyo miaka hiyo ya Bwana Mtume na masahaba, basi ni Oman. Kwa hivyo ikiwa Waomani ndio walioingia Zanzibar, bila shaka waliingia na dini, wakafundisha dini na wakafika mbali kufundisha dini, na haikuwa kwamba wanafundisha dini visiwa vya Zanzibar, bali wanafundisha dini sehemu zote zinaweza kufika. Maana yake ni kwamba ndani ya Afrika, sehemu nyingi ndani ya Afrika, na hilo ndio lilikuwa sababu wenyewe la tatizo lililofikisha maisha yetu hapa yalipofika. Lakini Si kwamba basi ni Waomani waliofanya hivyo. Tukirejea kidogo tu tukamtazama kama mtu Abdurrahman Mkamandume kafanya kazi kubwa mtu huyo kuingia Pemba, aka station sehemu ya Pujini kule, akaweka makao yake, akasomesha, akafundisha watu Uislamu, akashughulikia habari ya dini, akaipeleka mbele dini. Kwa hivyo ni visiwa ambao maanake vilikuwa vimepata watu wakubwa wa dini, mbali ya kusema kwamba Nabii Suleiman alifika kule, masahaba fulani walifika kule. Hiyo ndio Zanzibar.
Maana yake nataka kusema kwamba Uislamu wa Zanzibar upande mmoja si kwamba ulifikishwa na siasa. Maana yake siasa ni hii siasa ya kutawala na kutawaliana. Kusudia hapa utawala wa Busaidi umekuja Zanzibar wenyewe mwaka 1832, wengine wanasema 36, lakini wametakavyokuwa si zaidi ya miaka 200 iliyopita. Uislamu Zanzibar upo miaka maelfu kwa maelfu.
Uislamu Zanzibar huko miaka maelfu kwa maelfu, na ndio miaka hiyo ambayo tunaambua Nabii Suleiman alifika, nani alifika. Kwa hivyo Uislamu uliingia visiwani Zanzibar mapema sana kuliko hizi tarehe za tawala hizi tunazosema za kisiasa.
Turudi sasa kwenye swali letu.
Naam.
Twende mbele moja kwa moja. Sasa tushatoka kuhusu Zanzibar ilivyokuwa kabla ya mapinduzi yenyewe, lakini tunasafiri sasa moja kwa moja mpaka kituo cha nukta ya mapinduzi mwaka 960.
Kwanza kabla hatujafikia huko, huu Uislamu ndio ishu kubwa iliyoipata Zanzibar na East Africa na nchi zinginezo zote, kwamba inarejea kumbukumbu ya wazungu kuwaona kwamba Waislamu waliitawala Europe na nchi zinginezo kwa muda mrefu, na ukaingia Uislamu kwa nguvu kabisa, na ikachukua nafasi kubwa ya Uislamu. Sasa hilo hilo waliogopa wazungu kuona kwamba Uislamu sasa unaingia Afrika na Afrika yote itakuwa Waislamu, na dhiki kubwa ni hii Zanzibar ndio lango la kuingia Uislamu. Kwa hivyo tufunge mlango huu ili manake tufunge suala la kutapakaa Uislamu Afrika. Lakini Uislamu ni dini, Uislamu si chama wala Uislamu si biashara. Kwa hivyo dini ni ya Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe kachukua ahadi kwamba itadhihirika tu dini popote pale katika nini, hawezi kuiziba mtu yote dini kwa vyovyote. Kwa hivyo fikra zao ilikuwa kwa wazuie Uislamu au wapunguze kasi ya Uislamu au nguvu za Uislamu Afrika. Si lengo kwamba ipigwe Zanzibar. Utaona Zanzibar hapo ni mlango wa kupitia Uislamu, lakini unapigwa Uislamu wenyewe ndio unaopigwa Uislamu. Watu wengi wanafikiria labda wazungu walikuwa na matatizo na Waarabu. Mzungu na Mwarabu ni binadamu, hawana matatizo, hawezi kuishi bila ya kuwa pamoja siku zote watu hao. Kwa hivyo wanaishi tu pamoja, wala hakuwa na matatizo. Matatizo ni Uislamu, na ndio tukaona sasa hivi wanajitokeza watu wanazungumzia Uislamu sana kwamba Wazanzibar hatuwezi kuwaachia wakatawala wenyewe kwa sababu wale ni Waislamu, watatuletea fujo, watatuletea nini. Kwa hivyo issue, kila mtu anaona kwamba issue ni Uislamu, si suala la utawala wala si suala la Uarabu na Uafrika na vinginevyo. Lakini nataka nirejee kitu muhimu sana huku nyuma kusema kwamba kwa nini malalamiko haya yanatokezea sana Waarabu, wanani wa hivi? Ni kwamba ni propaganda iliyoingizwa muda mrefu kabisa na wazungu, kwa sababu wazungu hawakuingia Zanzibar wakapindua serikali au kwa nini, wala hawakufanya mapinduzi namna kama hiyo. Wamepindua kwa muda mrefu kabisa, kidogo kidogo, mwishowe wakaja wakamalizia kazi kwa kupitia maagents wao, ndio Nyerere, ndio Karume, ndio mtu mwinginewe, ndio nani, ndio. Na wazungu kama kawaida yao wakitaka kupiga pahala nchi yoyote ile, hawendi wakapiga ile nchi, bali wanapitia sehemu nchi zinginezo kwanza kufanya urafiki, kutoa sababu za kweli na za urongo na kufanya vyovyote mpaka wakakubalika, ili watu wote wanyamaze kimya, wao wafanye kazi zao kama kawaida. Kama tulivyoona katika nchi zinginezo, watu wakishangaa kwamba wakiona kwamba kapigwa nchi fulani imepigwa, watu wote wamekaa kimya. Ndio watu wamesha zamani washapewa tahadhari, washazungumzwa, washapewa propaganda yoyote ile kwamba huyu ni mtu mbaya, ana ni hatari wala nini. Kwa hivyo hawathubutu tena kusema lolote, watanyamaza. Na hayo hayo ndio yaliyofanyikana na huko kwetu. Na utakuta kwamba wanaozungumzia Zanzibar mapinduzi, Zanzibar imepinduliwa miaka mingi sana kabisa. Vipi? Imepinduliwa na mzungu peke yake miaka mingi sana, kwa kutia fitna, kwa kuwagawa watu, kwa kuwaelimisha watu kwamba wao wako katika dhulma, wanadhulumiwa na watu fulani. Tutazame pointi moja baada ya moja kwamba wazungu hawa waliokuweko Zanzibar wanaonekana kwamba wao ni protectorate wa wafalme. Mimi sijajua kwamba aliokuwa akimlinda mwenzake ni yupi, hali mfalme akimlinda mzungu au mzungu akimlinda mfalme.
Bismillah, twende mbele. Nani amlinda nani ami?
Nani anamlinda nani ndio suala ambayo watu wengi tukizungumza hiyo watakuja juu na kwa sababu maneno haya yatapingwa na watu wengi, kwa hatukuzoea kusema la ukweli, hasa tumezoea kusema tunalotaka tu. Na ili useme la ukweli lazima ukubali kujisema wewe mwenyewe, kujikebehi wewe mwenyewe, kusema yale ulioyafanya wewe mwenyewe. Manake sio wewe mwenyewe jina, wewe mwenyewe jamii yako, grupu yako, nchi yako na mengineyo, kwa sababu mambo hayafanywi na mtu mmoja, yanafanywa na watu wengi. Sasa nani anamlinda nani? Wafalme wetu tuliokuwa nao Zanzibar, wao walikuwa hawafanyi wanalolitaka wao wenyewe, wala hawana power ya kuweza kufanya wanalotaka au kukataa wanalotaka. Mambo yote yanatokana na Mngereza na amri inatokana kwa Queen, ikiwa make ni kitu kikubwa au madogo madogo ni hivyo. Na wale wafalme wenyewe waliokuweko pale pia lazima Mngereza awe karidhia naye yule mfalme wenyewe, hamtaki, atatia fitna, ataondolewa na wenzake pale pale, au atauliwa na wenzake pale pale. Yeye siku zote ni kwamba awe hana hatia yoyote. Kwa hivyo analolitaka yule mfalme sio analolifanya mfalme, bali analotaka Mngereza ndio linafanywa, kwa sababu mfalme hana power kubwa sana ya kuweza kumkataa au kumkatalia Mngereza. Ukitazama katika picha zinazopigwa au zilizopigwa, mfalme kakaa kwenye kiti, wazungu wamesimama, picha zote kabisa ukitazama kwa kiakili utaona kwamba hao wanakaa kama kucheza shere watu, hawakukaa kama wanampa heshima au wanamlinda au vovote. Na wako wafalme ambao walikataliwa na Mngereza, history inasema hivyo, na ikabidi make waondolewe.
Au wasiingie madarakani?
Kuna wengine wamekaa kwa siku 3, kuna wengine wakaa miaka 3, kuna mmoja wakakaa kwa kidogo tu, kwa ile ambaye haendi sawa na wao ndiye aliokuwa maana hawezi kukaa katika utawala. Kwa hivyo hapo nani aliyemtawala hasa? Aliyemtawala ni Mngereza. Na wale Waarabu wanafanya nini pale? Wanakaa kama nembo linalofanyikana walaumiwe wao, lakini mfanyaji ni mtu mwingine na mwenye kuamua ni mtu mwingine, na wao wapo tu kama wapo kama watawala wengine kwa wapo tu, lakini ni watawala tu.
Naam, hapa mimi kama nimekuelewa vizuri unakusudia kusema kwamba tukija katika tafsiri ya nani amlinda nani katika hili, Mwarabu alimlinda Mwingereza kwa maana ile kumlinda kiimani, yani kwa kusema kwamba lawama atatupiwa Mwarabu. Kwa hivyo mishahara yote atapigwa Mwarabu. Mwingereza atabakia mtu safi, mtu salama, mtu nini. Lakini ukielewa mambo ni kwamba yeye Mwarabu si kwamba eti alikuwa na uwezo mbele ya Mwingereza.
Naam, naam.
Ni Mwingereza alikuwa na uwezo mbele ya Mwarabu.
Hakuwa hana. Naam, naam.
Asante.
Kwa hivyo Waarabu ndio wakiwalinda wazungu
Maovu yao, maini yao.
na kwani nani aliopanga tarehe ya kuondoka mzungu? Ni yeye mwenyewe. Waarabu hawajapanga kabisa. Mpaka yanafanyikana mapinduzi, anayejua mapinduzi na aliyoyatengeneza mapinduzi ni Mngereza mwenyewe. Lakini turejee nyuma kwamba nimesema kwamba kwa muda mrefu yamefanyikana haya mapinduzi. Mwisho tu imekuja kufanyikana 64. Kama mfano, nitasema mfano huu kwa sababu Watanzania wanaelewa sana habari ya ukulima. Ukulima wa muhogo. Ukulima muhogo, mashina makubwa ya muhogo, mtu anataka kung'oa muhogo, anaanza wapi? Anautikisa ule muhogo, akautazama kwamba mizizi yake iko wapi, akaifuata mizizi, akaichimba moja moja bila kuitoa juu, moja moja mpaka ikawa iko wazi.
Halafu ndo akaenda
Tumwa shina.
Akaling'oa shina la, hathubutu kuling'oa moja kwa moja, haiwezekani. Lazima aichimbe kwanza mpaka ikubali ile mizizi. Na kuchimba kwa kisiasa ya hapo maana yake ni kwamba mwanzo Mngereza alitia fitna, ndio kazi yake siku zote, alitia fitna. Alitia fitna akasema watu wajulikane Zanzibar, watu wajulikane. Na Zanzibar wenyewe sio Zanzibar Unguja na Pemba tu, Mombasa pia na sehemu zingine wajulikane, ndio Zanzibar wenyewe wajulikane ni nani. Kwa hivyo unaandikwa wewe, unaandikwa fulani fulani fulani, kabila yako unasema Medhri, unaona taja kabila yako, wewe Mwarabu au Mwafrika. Kwa hivyo useme wewe Mwarabu au Mwafrika. Mtu baba mmoja mama mmoja family moja watu, ikiwa huyu kaulizwa hakujuana na mwenzake akasema yeye ni Mwarabu, halafu akaona ikamshtukia kwamba Waarabu pengine labda kuna tatizo lolote litawahusu Waarabu, mimi Mwafrika, akasema Mwafrika. Kwa hivyo tazama nini inatokezea katika siku za haba ya chakula ya mgao. Mwafrika alikuwa anapewa chakula cha Kiafrika, sembe ile baya, manini ile Maharage, makunde mabovu yanaliwa na nani na nini nini.
Maharage.
Wakati yule aliyosema yeye ni Mwarabu, just kwa sababu kasema yeye ni Mwarabu, anapewa chakula kizuri kabisa, unga, mchele, samli, mambo mengineyo. Sasa ikiwa huyu na huyu wameshabaguliwa, wao wenyewe wataanza kufanyana ubaya na kuonea uchoyo. Imefanyikana hiyo hivyo hivyo, na wanapotiwa tukiwa bahati kutoa jela huko ndio inaonekana zaidi. Umeandikisha nini wewe Mwafrika? Haya, nenda kakae kule, chakula chako ni kile, kivazi chako ni kile, kazi utakazofanya jela ni hizi za Kiafrika. Tofauti na huyo anasema Mwarabu au kasema Mhindi au mwingineo. Sasa wengine waliokuwa manake wanaonekana hawa labda hawa semeni wa Shirazi. Kwa hivyo wanasema mshi Shirazi wala hajui Shirazi manake, wala hana si Mshirazi wala hajui Mshirazi wala chochote. Watu tu tumezaliwa pamoja, tunaishi pamoja. Unakuja ubaguzi kama huo kwa muda mrefu mpaka katika hukumu za mahakama. Ikiwa tumefanya mimi nimesema mimi wa Afrika, mwenzangu kasema yeye ni Mwarabu, tumefanya kosa pamoja, tumekwenda kupelekwa mahakamani, hukumu yake yeye na mimi itakuwa tofauti. Mimi Mwafrika nitakandamizwa zaidi kwa sababu mahakama zina nini? Mahakama ina mtu kadhi ana haki ya kumfunga mtu, ina haki ya kumtolesha fine mtu, ina haki ya kumfunga na kumtolesha fine yake na zinginezo za kusuluhisha mambo pia ana haki kama hizo. Lakini Mwafrika sasa, ikiwa Waafrika wataachiwa wafanya kazi za ngumu, itakuwa nani? Kwa hivyo Mwafrika huyu apewe yeye kazi ngumu. Mambo hayo yamefanyikana kwa mikono ya Waingereza. Kwa bahati mbaya sasa, kwa bahati mbaya yule anayetukuzwa akaona yeye ndio ashakuwa ni Mwarabu na yeye ana fursa nzuri. Wamezichukua watu fursa hizo wakazitumia vibaya sana,
Wakidhani kwamba wanapendwa,
wakidhani kwamba wanapendwa, naam, kumbe ndio wamekuwa kama tunasema nani sisi kama pweza, wanajipalia makaa wao wenyewe.
Naam.
Haya yaliyofika baadaye ni kwa sababu hizo kwamba mimi na ndugu yangu huyu ndugu yangu sio mimi, yeye ni kitu kinginecho, na mimi na serikali inataka hivyo na mimi nataka hivyo, na yeye mwenyewe keshajiona yuko hivyo kwamba yeye yuko mzuri zaidi, yuko hodari zaidi, anapata facility zaidi, pakiwa na hukumu, pakiwa au kuomba kazi au kitu chochote, wewe umesema ile ni fitna ya hali ya juu kabisa. Hiyo ndio mapinduzi wenyewe, kwamba ikitimia shughuli kama hizi za watu kuwafitinisha ikawa wao wenyewe hawajuani na wao wenyewe wanakarihiana, hana haja ya Mngereza tena kuja kupiga debe pale kwamba pindueni, ashapindua tayari.
pindueni, kashapindua tayari, Nikuelewa nukta yako, maana mwanzo nilikuwa nataka kushangaa kupo naambia kwamba mapinduzi yalianza kidogo kidogo, nikataka kujua kwamba vipi mapinduzi yanaweza kuanza kidogo kidogo, ni tukio la wakati mmoja.
Kipindi hichi kabla ya mnamo 57 tumeyashuhudia kama Pemba pale, sio Pemba ni Pemba tumeshuhudia kwamba katika klabu za starehe zao watu Miembeni pale
Chake.
Chake disco kule wakati huo inaitwa disco, unaona, wanacheza wakiimba kwamba wale wale waliotuchukia Kutusonya na kutusumbulia watakuja juta wakati wakiwadia. Nasema tena maneno hayo, wale wale waliotuchukia kutusonya wakitusumbulia watakuja juta wakati wakiwadia. Maana yake ni kwamba wameshapata mafunzo mazuri kabisa kwamba hawa ni maadui zenu, mkipata fursa hawa ni wa kuwaua, na wamefanya hivyo hivyo hivyo, na wamefanya hivyo hivyo hivyo, na maneno mengineyo makubwa kabisa wamefanya hivyo. Lakini Mngereza hakupiga hapo tu, kapiga asli ya binadamu wa visiwa vile kawapiga. Ni vipi? Asli ya mtu ni culture. Tumesema utamaduni. Mtu akiwa hana utamaduni si mtu, ni mnyama tu. Kwa hivyo wamepigwa utamaduni Waafrika wote, lakini hapa nazungumzia Zanzibar, lakini Waafrika wote wamepigwa utamaduni, hawana utamaduni. Halafu akazunguka Mngereza huyu akawasifu Waafrika wote kwamba hawa ni wanyama tu, hawa hawafahamu, hawa hawana akili, hawa hawawezi kujiendesha, hawa hawaelewi chochote hawa. Wakasema maneno hayo sana kabisa, sana na sana na sana, mara nyingi wamesema kwamba Waafrika ni bwana haifahamu chochote. Sasa wakisha hukumu ya wazungu wote kwamba Waafrika ni midubana, haina maana yote, hawafahamu chochote, mpaka wanasema kuwapa uhuru ni kufanya makosa, kwa sababu hawezi kujiendesha hawa. Baya zaidi, nilikuja kupata joke mimi, ambayo joke yenyewe ya mafunzo mara mbili, time tofauti na watu tofauti Kenya, kwamba mtu mmoja kaenda supermarket kwenda kununua vitu, akakuta akili tatu zinauzwa na label zake. Akatazama akaona akili ya Mwafrika, akili ya Muhindi, akili ya Mzungu, zimetiwa price zake. Akasangaa kwa ile price zilivyowekwa, akamwita mfanyakazi akamwambia, bwana, hapa mmekosea, hebu nifahamishe hapa ni vipi kwamba akili ya Muhindi bei ndogo kabisa, akili ya Mzungu wastani hivi, lakini akili ya Mwafrika iko high price. Akasema hapa wamefanya makosa, haiwezekani kwamba akili ya Mwafrika ndio iwe high price. Akamwita mfanyakazi amwambia kwamba ni hebu nifafanulie hapa ni vipi. Akamwambia ni sawa, kila kitu sawa hapa. Yaani hii akili ya Mwafrika bei hii ndio, hii ya Mzungu bei hii ndio, hii ya Muhindi ndio bei hii ndio. Kwa nini? Akasema asili yake hii akili ya Muhindi scrap imetumika sana kabisa, basi ndio bei hiyo tena. Huyo mzungu kidogo katumia akili, alhamdulillah, si nini, lakini sio kama Muhindi, bei yake ni hiyo ya katikati. Mwafrika hajatumia akili, brand new, kwa hivyo bei yake lazima iwe kubwa.
Brand new kabisa.
Brand new kabisa akili ya Mwafrika. Mpaka leo ni kwamba Mwafrika hajatumia akili kwa mujibu wa tafsiri za watu wengi kabisa, na ni kweli
Sio tu kwamba hajatumia rasilimali zake alizonazo, lakini pia hajatumia akili yake pia.
hajatumia akili yake, kwa sababu nchi tuseme kama Tanzania, naweza kusema Tanzania kwa sababu Mzanzibari ni Mtanzania. Utajiri wote ulioko, watu wana njaa, hawapati chakula. Wanakuja watu mwaka mmoja, miaka miwili, washatajirika, washachukua kila kitu. Tumebakia na siasa na mashaka na maneno na kila kitu. Rais wetu mpenzi Magufuli kasema sana, kaeleza sana, trillions and trillions zinachukuliwa hivi hivi ovyo miaka yote hiyo, tukia sijui 47, sijui tukia miaka mingapi, chungu mzima watu wamekaa pale na hawaamini kwamba dhahabu ni mali.
Mawe tu.
Wanaamini muhogo nini, ndio mali basi wewe. Sasa huyo ndio Mwafrika wenyewe huyo. Juzi juzi wamekuja wazungu kuja kusema kwamba wao ndio waliowafanya Waafrika watumwa, sio Waarabu. Hapo hapo Mwafrika haamini, anasema haiwezekani, ni Waarabu waliotufanya watumwa wala sio wazungu. Huyu yuko mbele yenu hapa, kaja na maaskofu na nani kuja
Kwenye kanisa Anglikana Unguja nakumbuka ndio.
kaja kusema mbele yenu hapa, anasema wala haiwezekani, haiwezekani.
Kuomba radhi.
Sisi tumefanywa na Waarabu. Ala, hakuna ithibati yoyote na nini. Ah bana, Waarabu ndio wametufanya watumwa. Sasa huyo mtu ana kweli ana akili? Sasa ikiwa sisi hatuna akili, tumeshongelezwa tukafikia mpaka kuuana bila ya sababu yoyote, eti ni mapinduzi, eti tunataka utawala bora. 60 years hakuna utawala bora, hakuna lolote, kwa sababu hakuna target, hakuna target lolote. Target ya mzungu ni kuchafua Uislamu, na Uislamu unalindwa na Mwenyezi Mungu. Matokeo yake Imekuwa kule kunakofikiriwa kwamba maana kutaanguka na kutakwenda juu sehemu zinginezo, imekuwa ni opposite, kwamba wao wazungu nafsi zao wamepuruta, imekuwa kule kwao umeingia Uislamu kuliko waliotarajia. Makanisa yameuzwa, yamekuwa misikiti, Waislamu wamekuwa wanaheshimiwa sana kule na nchi zinginezo za hizo za hao wazungu. Na hawa jamaa zetu walioko nchi za Kiafrika hizi mpaka leo hawajajijua kwamba wao hasa wawe nini, wawe nini, wao wako tu. Kwa hivyo maneno yao wazungu kwamba Waafrika hawana akili, hawafikiri nini, kwamba hawajatumia akili mpaka leo, ni brand new akili ya Mwafrika. Ni kweli.
Haya, tuje katika nini sasa, tuje katika tukio lenyewe la mapinduzi, kwa sababu pale mwanzo ulipoanza ulikuwa umeweka msisitizo kwamba ndio tukio la kulizungumzia na nyenzo zake. Tayari umeshazungumza mpaka saa hizi kufanyika mapinduzi kidogo kidogo, na baadaye kuja mapinduzi haya kutekelezwa rasmi kama tukio moja la mauaji.
Mm-hmm.
Wengi tukizungumzia mapinduzi, ami yangu, huwa tunazungumzia sasa tukio la mauaji. Hii akili hii umetupa leo hii ya kwamba kuzungumzia mapinduzi kama process, kama mchakato ulioanza kidogo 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 mpaka ikafika siku yenyewe ya mauaji. Hasa hapa katika siku ya umeshafahamu kuhusu sehemu ya kwanza, lakini sasa yakamilishwa au tuseme kwamba yakafika kilele chake katika ile tarehe 11 kuamkia 12 Jumamosi kuamkia Jumapili ya kufanyika kwa mapinduzi ya mauaji makubwa sana. Jambo la mwanzo, kwa nini mauaji yalikuwa makubwa kiasi kile? Wengine wanasema kiasi watu 11,000 walichinjwa katika usiku mmoja tu, pengine na siku chache zilizobakia baada ya hapo. Na Zanzibar katika udogo wake ule na katika hali kama ile, kwa nini iliwezekana mauaji makubwa kama yale kufanyika kwa wakati mmoja?
Jawabu ziko wazi kabisa kabla ya suala jawabu ziko, lakini mimi nataka kutoa lawama kwanza kwa waliosababisha mashaka haya yote. Mwenyezi Mungu kajalia kwamba dini ya Kiislamu hiyo inayopigwa vita ina jawabu zote za mambo yote. Na Uislamu ni nini? Uislamu ni system aliyoiweka Mwenyezi Mungu kwamba tuishi kwa system hiyo. System hiyo inamsaidia si Muislamu, inamsaidia tu, inamsaidia sio kwa Muislamu zaidi kuliko huyo Muislamu wenyewe, kwamba huyo asiokuwa Muislamu akifikia pahala kwamba yeye ataka kujirakibisha, atakwenda wapi kama hakuna Waislamu? Huyo asiokuwa Muislamu akizozana na wenzake katika hayo wanayoamini, ansa itaipata wapi kama si kwenye Waislamu? Huyu asiokuwa Muislamu hasa yeye mwalimu wake wa kumfikisha kwenye usalama wa maisha ya duniani na akhera ni wapi kama hakupitia kwenye Uislamu? Lakini linalosikitisha ni kuwaona kwamba mashekhe wa Kiislamu wakubwa sana kabisa, wao baada ya kushasoma wakaelewa waliofundishwa na Mwenyezi Mungu kwamba msiwaeke wasiokuwa nyinyi mbele. Point hii ndio muhimu, msiwaeke wasiokuwa nyinyi mbele, yani wasiokuwa Waislamu msiwaeke mbele katika mambo yenu makubwa. Wao wakamwambia Mwenyezi Mungu, la, sio katika huyu aliokuwa manake si Muislamu, katika yeye ndio awe kiongozi wetu wa nchi nzima, Nyerere. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, tunataka huyu sisi, tupe huyu. Walimwambia Mwenyezi Mungu, walikaa wakaomba dua mara chingu mzima, mara nyingi wakaomba dua na visomo vikubwa ambavyo baada ya hapo hakuna visomo vinginevyo wanavyosoma Waislamu kuomba madua mara nyingi kwamba huyu Nyerere awe.
Unakusudia kwamba Waislamu upande wa
Tanganyika, Tanganyika.
Hasa mbona sisi tunazungumzia kuhusu mapinduzi ya Zanzibar, wewe una Tanganyika kwa nini?
Na kwenda Tanganyika kwa sababu Tanganyika ndiko walikopewa subcontract ya mapinduzi.
Tayib.
Unguja hakupinduliwa kitu, waliokuja kupindua na nini ni Nyerere ndio aliopewa. Ndio tukasikia Kambona kafundisha watu nini, kachukua Makonde kafanya hivi, kafanya wa Makonde wameambiwa keleleka uweni Waarabu msiwe wazungu. Ni msemo umesikilikana hivi hivi kwa sauti. Mambo yote yamefanyikana hivi. Na bahati mbaya kabisa huku Unguja unakokusema, jambo la kuchekesha ni kwamba Nyerere yeye si Mzanzibari, na tokea kabla 57, tokea 55 anakwenda Zanzibar kufanya siasa na wanasiasa wakubwa. Ukifuatilia maneno Ya Sheikh Ali Muhsin na Thabit Kombo na wengineo.
Thabit Kombo Ali Hussein. Naam.
Utamkuta Nyerere alikuwa anatangulia mikutano ya kisiasa Zanzibar kuliko anavyofanya Tanganyika. Na Sheikh Mohamed Shamte hivyo hivyo kapambana na Nyerere kwa kushawishiwa kwamba ajiunge na chama cha African nini ile nini, na alimdokeza kwamba waonaje tukiunganisha nchi yetu. Ndipo lililomkirihisha na ndilo alilokwenda kulisema kwa wenzake kwamba bwana huyu ana nia ya kuichukua nchi.
Kidogo tupe hadithi yake.
Hadithi yake sasa hivi nitakwepa kidogo. Muhimu kwamba waliofanya hivyo ni nani? Waislamu wale wa kutegemewa katika nchi ndio waliofanya hivyo kumbek Nyerere awe kiongozi wa nchi wakati na Nyerere anasema mwenyewe mara nyingi kwamba alikuwa peke yake Mkristo katika kupigania uhuru na kufanya siasa na kila kitu
Mpaka wakati anapewa madaraka na wenzake kwenye tano
mpaka alipopata madaraka, isipokuwa John Rupia. John Rupia ndio yuko naye anasema anamsogelea sogelea. Hii imeelezwa sana na Sheikh Ilunga na watu wengi na vitabu vingi vinaeleza kwamba ni Waislamu wenyewe waliokeuka sheria ya Mwenyezi Mungu wakamuombea Mkristo kwamba awe mkubwa wao awatawale. Kwa hivyo Mungu akatutia adabu kwa dua hizo kwamba 60 years hakuna Nyerere, lakini ndio yuko 60 years hakuna Nyerere na yuko pale pale, na hatujui kwamba 60 plus 60 plus 60 plus I don't know, lakini hiyo ilivyo. Na kwa bahati mbaya si wa mashehe hao waliopita hao kwamba wameomba wapewe Nyerere, na mashehe hawa tulionao mpaka sasa hivi wote
wanamuombea Nyerere, wanamuomba Nyerere.
wanamuomba Nyerere mpaka dakika hii. Haya ndio matatizo wenyewe. Sasa ukisikia kwamba manake Karume kapindua, sijui nani kapindua, nani kapindua, wao wamepindua au hawa ndio waliopindua. Mngereza kafanya hayo, kayapeleka kwa Nyerere na watu wake. Watu Waislamu wenyewe walioshapewa mwongozo na Mungu, Mwenyezi Mungu, wanamwambia Mwenyezi Mungu, tupe Nyerere, ya Rabbi tukuomba tupe Nyerere. Wakatoa madua, wakasoma vitabu, wakasoma Qur'an, wakasoma kila wanalolijua wao, Taibul Asma, sijui yo mambo wakasoma, wakapiga makafara mara nyingi sana kwamba Nyerere, Nyerere, mpaka Mungu alipoambia kwamba haya Nyerere huyu hapa Nyerere,
Ulisema huyu hapa, ulisema tangu mwanzo kwamba utakayoyasema leo wengine yatawaudhi, na naamini kushaudhi sana saizi hapa kuyataja haya ami, lakini twende mbele, twende mbele sasa. Naam, twende mbele, twende mbele sasa kuja hili swala la kwa nini mauaji makubwa yakatokezea, manake namna.
yakatokezea mauaji makubwa yakatokezea, yalikuwa yatokezea mauaji makubwa. Na jawabu ni shaianzia tokea mwanzo kwamba ile mfarikano wa kufarakishwa watu.
Lakini sasa uliwataja kwamba walifarakishwa ni wenyewe Wazanzibari wenyewe kwa wenyewe. Mimi na wewe kwa mfano mimi ni ndugu yako, wewe ni kaka yangu, nilipokwenda kujiandikisha nikajiita Mwafrika, wewe ukajiita Mwarabu, tukatendewa tofauti kwa sababu ya tulivyojitambulisha.
Aiwa.
Nikakushukia wewe kwa sababu ninakuona kwamba unafaidi, mimi nahasirika, nikawa na kisasi na wewe.
Aiwa. Aiwa. Aiwa.
Lakini sasa hapo umeshasema kwamba hata mauaji hayo mwenyewe alipewa subcontract Nyerere, alipewa subcontract Watanganyika, wakaja wakafanya kwa mara nyingine kwamba mimi ndugu yako si nilinunua kisu kakuchoma, lakini kuna mwingine ambaye kachoma kwa kuchoma kisu wewe, ama sivyo?
Tuseme ni hivyo ndivyo sawa sawa, lakini kwa nini yakawa mauaji makubwa? Mauaji makubwa yalikuwa kwa sababu kwanza mauaji wenyewe hayakushughulika, si sababu yake mapinduzi ya mauaji makubwa. Kwanza kuna sehemu ya mapinduzi, kuna sehemu ya kisasi, kuna sehemu ya wizi. Sehemu
Tatu hizi
wizi ulichukua nini kabisa, sehemu kubwa.
ngawira,
Ngawira. Watu wakauawa, wakauana wao wenyewe kwa wenyewe pia.
wale wachukua ngawira.
Wale wengi sana kabisa. Kuna watu waliofunguliwa jela wakatolewa kwamba haya Mwarabu auawe. Sasa Mwarabu auawe, Mwarabu auawe. Lakini Zanzibar kila mtu anavaa kanzu na kofia. Ukitazama picha ambazo wameuawa watu Maisara, sijui wapi, utaona ni kanzu na kofia waliouawa. Wengine weusi tu.
Hawana hata alama ya Uarabu wala chochote. Wengine weusi wameuawa kwa kutokujua kwamba manake bwana, si kwamba kile mwenye kanzu na kofia ndio ni Mwarabu tu, huu ni Muislamu. Kwa hivyo kauliwa Muislamu kwa kukusudia, kauliwa Muislamu by mistake, kauliwa Muislamu kwa sababu ye ana kanzu na kofia, kavaa vao la watu wengine. Ushaona?
Kwa hivyo na
Wameuawa watu namna kama hiyo, lakini na sehemu ya kisasi wametoka watu kwa visasi kwa kwenda kuua, wameua watu wengi kwa sababu wameua na famili zao. Na hili la habari kutolewa watu jela kwamba haya tokeni mwende mpigane mkaue mkafanya nini, nitalizungumza kwa namna nyingineyo. Twende mbele kwanza. Hawa mashekhe ambao mpaka leo imezaa watu wanapiga kelele BAKWATA, wanapiga kelele nani, wanapiga kelele si, ni wale wale, ni wale wale. Hakuna mashekhe waliosimama wakawa wanapigania haki au wanatetea haki. Tumeona hao tu kina Mwamsho siku mbili tatu wamepigwa, walivyopigwa, hakuna mwingine. Kwa hivyo mashekhe wote hawakusimama kwenye Uislamu. Ukisikia mihadhara ya mashekhe leo utakuta utaona kwamba wana kazi yao kubwa kuwananga wanawake, kuzungumza habari ya ndoa, basi mambo kama wakizidi watazungumza kuhusu vijana na kuvuta unga. Lakini kimaisha, kiutawala, kinini, kimambo yanayofanyikana, hakuna mtu alipiga kelele.
Kwa nukta nyingine hapa, umewalaumu hawa mashehe katika hali kama hiyo, ami, lakini ukweli ni kwamba wao ni sehemu ya wananchi wa kawaida. Kama wametishwa, wametishika miaka 60 hii ya kama ulivyosema, mapinduzi halikuwa tukio tu la wakati mmoja, ilikuwa ni kupinduliwa na kupinduliwa na kupinduliwa na kuendelea mpaka hivi sasa. Manake wao watafanya nini zaidi ya kwamba kile ambacho
Wanatumia maneno kwa tafsiri tofauti, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Sasa wanasema ulil amri ni mtu aliyekaa kwenye kiti pale, ni yeye ni ulil amri. Yani ni neno kubwa kabisa, ulil amri juu ya Waislamu. Amri nini maana yake? Yale mambo yetu ya Kiislamu ayasimamia yeye. Mwenye kuyasimamia yale mambo yenu ya Kiislamu lazima mumkubali, mumtii. Mwenye kusimamia mambo yenu ya Kiislamu mumtii. Hasimamii mambo ya Kiislamu, anayapinga mambo ya Kiislamu, unaambua ulil amri. Huyo sio ulil amri, wala sio tafsiri hiyo. Wanafanya tafsiri wanaotaka ili kwa maslahi ya hawa mashekhe. Hawa mashekhe nafsi zao. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa shekhe anamwogopa mtu zaidi kuliko kumwogopa Mungu, hawezi kusema ule ujumbe wa Mungu anaoutaka. Shekhe maana yake ni kama kadhi, au sio kadhi tu, ni advisor, ni kadhi, ni mpiganaji vita hasa shekhe, kwamba hivi sivyo, isifanyikane hivi. Hivi ikifanyikana mimi shekhe napata dhambi katika hii nchi. Kwa sababu nini? Man raa minkum munkaran falyamna'hu biyadihi wa in lam yastati' fabilisanihi wa in lam yastati' tena ndio qalbi na kama hivyo.
jadi
Leo hasemi, anaunga mkono yeye, badala ya kupiga piga kwamba hivi sivyo, anapiga vita. Zanzibar hapa mimi ndio waona hao mashekhe niliowaona wakawa na msimamo mzuri, wakasema kitu cha ukweli bila ya kumwogopa mtu yote. Ni kidogo sana, akiwemo Shehe Kurwa. Shehe Kurwa akasimama mbele ya Omar al-Juma, mbele na mimi nipo, na mbele ya mashekhe wengine akasema hivi sivyo, muogopeni Mwenyezi Mungu, hivi sivyo, fanyeni hivi, msifanye hivi. Yalomfika okay, lakini tukifufuliwa tayari tutatoa ushahidi kwamba huyu bwana kasema mbele yetu, kasema. Waliobakia wao wanamfurahisha mtu yoyote ili asighadhibike, wao wapate nafasi yao ya kukaa kimaslahi ya kidunia. Lakini shekhe maana yake sio kwamba yeye anaweka busati kwenye bega kuonyesha kwamba ana ilmu nyingi kama tunavyowaona. Wallahi ni aibu juu yao.
anekabusate sikilemba.
Si vilemba, wanaweka busati zima juu ya bega kokota, maana yake aonyeshe kwamba elimu yake ni kubwa sana huyu.
Naam. Tuje tena turudi katika swali letu la msingi la kusema Swahili hadithi na ncha saba. Kila mmoja husimulia hii ncha kwa hii hadithi kwa ncha yake. Kwa sababu kama ulivyosema mwanzoni, mapinduzi ni tukio la kudumu. Kwa hivyo kila unavyohadithia wakati mwingine inafanya kuliyeyusha au kulitia chumvi tukio lenyewe na yalojiri baada ya hapo.
Tuje katika suala hili kwa mfano, umeshazungumza kuhusu mchango wa dini, lakini nilikuwa nataka kujua mahususi kabisa ikiwa mapinduzi ya Januari 1964 yasingelitokea, je, kusingelikuwa na uwezekano wa kutokea mapinduzi wakati mwingine kwa Zanzibar unaijua wakati huo ilivyokuwa?
Zanzibar ilipigwa ili isinyanyuke na Mngereza, amesema mwanzo, na bahati nzuri Mngereza hakunyamaza kimya. Alisema vizuri kabisa kwa watu wengi tu, alisema Sheikh Al-Muhsin kaelezea kwamba kaambiwa na George Moring sijui nani kwamba hapa hamtoonapo tena usalama, maisha ya usalama hapa. Na aliozunguka na Harith Ghassani ni kasikia kaambiwa kwa njia alizoambiwa kwamba wamesema hawa watu wakatokondoa kwamba kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni, au kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru.
Naam.
Na haya maneno hayakusema kwa watu wawili hao, sio kwa watu wengi tu, kwamba hapa hakuna tena habari ya usalama, hapa tuko na usalama. Sasa alisema hivyo kwa sababu gani huyu mzungu? Lililopani, kwa sababu kishaifanyia kazi Zanzibar sana kabisa, kiasi cha kwamba hata mkiishi miaka 1000 hamuwezi kufikia tena lengo mkakaa kitako mkasema sasa sisi tunataka tuishi kwa usalama. Kishaifanyia kazi, wewe ni mtu mwingine na mimi mtu mwingine, kila mmoja mimi na wewe ni maadui na vizazi vyetu ni maadui. Kwa mfano tutazame nyuma kidogo tu, hal haya mapinduzi yalijulikana kwamba yatatokezea? Na nani waliojua haya? Sasa mimi ninayezungumza nilikuwa katika jeshi la kabla mapinduzi, lilikuwa linaitwa nini?
Sijui.
Zanzibar Mobile Force. Mimi nilikuwa mule.
Kama afisa?
No, nilikuwa mule mimi kuingia katika jeshi hilo na sijasajiliwa, na wenzangu wengi tu hatujasajiliwa. Katika siku ambazo tumekaa wiki tatu tusajiliwe na sketi yule Mohamed Inspector sijui Mohamed Saidi vile au
Inspector. Na ni skate na
sasa jina lake.
Nakumbuka Inspector Skate, nakumbuka hiyo.
Ushaona bwana? Sketi alikuwa hana maskhara. Siku hiyo tumekaa, kazi yetu sisi bado hatujasajiliwa, lakini tumekaa pale tunatazama uwezo wetu, tunatazama maarifa yetu, tunapelekwa hospitali, tukirejea kufanya checking. Siku hiyo mmoja katika sisi ambaye ni Muhindi alituambia, Mr. Klena, mimi natoka. Watoka vipi? Asema hapa patapinduliwa hapa. Si siku mbili tatu hizi hizi tu patatokea mapinduzi hapa. Tukacheka sisi. Hatujui mapinduzi nini, wala hakuna mtu anafahamu mapinduzi wala chochote nini. Akatoka kweli. Akatoka sasa. Akaenda zake. Hai. Yule sisi tutacheka na azimu nini? Kupatokea mapinduzi ndio ni mapinduzi. Hatuelewi mapinduzi. Sisi kwa sisi tulikuwa hatuelewi mapinduzi. Sawa. Haya. Mimi nilitoka pia, lakini nilitolewa kwa sababu katika kuandikisha nini pale age ni miaka 18, na mimi nilifanya utundu wangu ukaja ukagunduliwa na sketi baadaye.
Ulikuwa hujafika miaka 18.
Sijafika miaka 18, ukagunduliwa na sketi, ikawa tatizo la uhakika. Tatizo hasa la uhakika. Nikapambana na sketi. Kupambana na sketi siku hizo ilikuwa kama kupambana na Saddam Hussein vile au kupambana na mzee mwenyewe Gaddafi. Utajua mwenyewe tena hapo. Kwa hivyo nikashinda kwa njia ngumu kabisa, akakasirika sana kabisa. Nilimwambia maneno ambayo ya vitendo vyake vichafu. Nikamwambia mimi ukinifanyia hivi na mimi nitasema, nikitoka hapa nitasema. Akakasirika, akanitoa. Mchukueni mpelekeni, nikasafirishwa, nikaitwa katika meli siku ile, nikarejea kwetu Pemba, nikaendelea tayari watu fulani wanajua kwa kuna mapinduzi.
Pemba.
Ilikuwaje hii kufikia mpaka kwa Wahindi, mfalme hana habari? Mimi nataka niulize, manake serikali, mfalme yupo, Mngereza yupo. Maana yake kwamba mfalme alikuwa anategemea huyu Mngereza tu ndio advisor wake, ndio kila kitu, lolote lilioko atamwambia yeye. Wakati Mngereza ndio anayetengeneza mambo yote haya, wanajua mpaka watu wa nje, yule alohusika pale hajui. Wala hao kina nani hao Almusi sijui nani hawajui. Hiyo pointi ya mwanzo. Pointi ya pili ni kwamba Wakati wa siasa hizi kuanzia 55 mpaka kufikia 68, wanaonekana watu wengine kwamba ni hatari katika nchi na wana njia za kuleta matatizo katika nchi. Nchi hii yangu hii Zanzibar, ambayo ili tatizo lilonalo sasa hivi ni sababu hizo, haikuwa na jeshi lolote
La kuzuia, la kujilinda,
la kuzuia, wala hakuna marafiki tuliokusha jiunga nao, wala hakuna lolote.
ingia na mkataba. Naam.
Kwa hiyo tumeuawa sisi, kwa sababu ya uzembe, kwa sababu aliotawala hakufanya chochote, hakuna precaution yoyote, basi tumeuawa. Huwaje watu wa nje kufahamu kwamba kulikuwa na mapinduzi yanakuja? Na si huyo mjamaa tu, mkasema mjamaa wa Kihindi nani, watu wengi walikuwa wanazo habari. Serikali haina habari. Kwa hivyo serikali ilikuwa sio wafalme, ni Mngereza peke yake. Na Mngereza huyu huyu alilolifanya, alifanya mambo yake mpaka yalipotimia. Utaona hizi nchi kazipa uhuru time moja, kwamba sio kwa ipe hii alafu yabakie, halafu tena awe ni involved na mambo mengineyo time moja kwa hapa.
Unakusudia kwa maana Kenya na Zanzibar, kwa sababu Tanganyika ilipata miaka miwili kabla, miaka mitatu kabla.
Kenya ilikuwa vipi? Si aliitoa Mombasa kabla?
Ndio, karibu mwezi mmoja kabla ya kuipa uhuru Zanzibar alishainyang'anya.
Sasa si yale yale ya ule ung'oaji wa mhogo. Kang'oa huku, kang'oa huku, kang'oa huku, kaacha sasa hivi, kaacha wazi sasa, yeye anakishafunga mizigo yake, atoa uhuru, aende zake.
Huko kashacha bovu.
Huko asha kama anaambia kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru. Na maneno hayo yamesema kwa njia nyingi tu sana kabisa. Alipokuja, alipofanya utafiti Ghassani aliyakuta tu, lakini ameshasemwa sana tu kwa njia zote. Ukifuatilia video za Sheikh Al-Mohsin utamkuta anazungumza maneno hayo, na hiyo ni miaka mingi mpaka kuandika kitabu Harith. Na maneno hayo hayo mmeyasikia zamani. Na ilipopinduliwa serikali, watu wa Pemba, wazee wa Pemba walifanya nini? Walikusanyika wakasema maneno rasmi kabisa kwamba hapa maisha yamekwisha, awezaye kukaa akae, awezaye kuondoka aondoke, lakini hapa maisha yamekwisha. Mpaka leo jawabu ni hiyo hiyo kwamba hapa maisha yamekwisha, aweza kuondoka aondoke, awezaye kukaa akae. Sasa utashangaa kwamba manake huwaje walisemaje, waliyapata wapi maneno hayo? Ni tukio ambalo nini? Ni kwamba watu wanayajua mambo kwa akili na kwa kupitia Qur'an. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu 'izzata ahliha adhilla. Si hivyo? Ufalme mwingine maana kuja ukiingia kwa vita, kwa nini katika nchi itafanya itaiharibu,
Itaharibu, itafanya raia wake kuwa madhalili.
Wale wakubwa watakuwa ndio wao matopasi na malali na wamefanywa watu hivyo, watu wenye heshima zao za mwisho kabisa wamefungwa kanga, wakaambiwa wacheze kiuno mbele za watoto wao na nani. Sasa hivi watu wanayajua hayo, lakini hawayasemi watu, kwa sababu ili useme kweli ukubali kujitukana wewe mwenyewe kwanza, na ndio hiyo shida wenyewe.
Naam. La hawla quwwata illa billah.
Sasa tukizungumza mambo haya yatawaumiza watu, watakasirika watu, unajua, lakini lazima yazungumzwe ili tujijue.
Naam.
Jambo
Lakini swala langu bado hujanijibu Hamid, na ningeomba upate jibu lako. Je, kama 64 haikutokezea?
Kama 64 haikutokezea mapinduzi, tuitazame ile hali iliyokuwa kwanza. Ilikuwa vipi kwanza Zanzibar kabla ya uhuru?
Kabla ubaya?
Kulikuwa tayari kuna mmomonyoko wa ya utawala, ya usiasa na mpasuko mkubwa ya imani za watu kinchi. Mimi niliwagawa mara nyingi, nihuzungumza nikawagawa watu wa nchi moja kwa namna nne. Husema kuna raia wanaoipendelea kheri nchi yao, fungu la kwanza hilo. Lakini kuna raia wanaoipendelea shari nchi yao, kundi la pili hilo. Kuna wageni wanaoipendelea kheri ile nchi wanaoishi. Kuna wageni wanaopendelea shari ile nchi wanaoishi. Zanzibar kulikuwa na makundi yote hayo manne.
Wageni walikuwa hawaipendelei kheri Zanzibar, unaona?
Naam.
Kuna na wenyeji waliokuwa hawaipendelei kheri Zanzibar vile vile kwa pamoja,
hata kama ni nchi yao,
hata kama ni nchi yao, hata hawakujali hivyo, na mpaka leo ni hayo hayo kwamba sasa haya makundi mawili ambayo haipendelei kheri Zanzibar walikuwa na fikra gani? Kabla ya kupata uhuru tayari watu makundi yashajulikana. Kuna kundi la marehemu mzee Karume, kuna kundi la Abdurrahman Babu, kuna kundi la
Shamte,
Shamte, kuna kundi la Ali Muhsini yeye na timu yake. Tofauti yao, huyu Shamte kundi lake sio kubwa na watu walionao si hawana nguvu za kutosha. Kwa hivyo yeye pamoja na kwamba alifanya chama cha ZPPP, lakini kundi lake ni lile la kihizbu, kwa sababu hana watu wa kuegemea. Kwa sababu Pemba timu kubwa iliyokuweko ni Rashid Hamadi.
Ambaye alikuwa Hizbu.
Rashid Hamadi ndo baada ya Al Muhsin Unguja, Pemba ni Rashid Hamadi Bashir, Rashid Hamad Bashir wape waole. Unaona? Sasa waliobakia hawana jina wala chochote. Hii ZPPP imekuja kuundwa mwisho mwisho tu hivi hivi. Haya makundi haya yote hayakubaliani. Utakuta kwamba tayari kulikuwa na kundi la Wamanga na kundi la Washihiri na kundi la Waafrika, seme mzee Karume na kundi lake, lakini kuna kundi la Wangazija na wengine na wanaoitwa Al-Humhum. Al-Humhum ni nani? Ni tena ndio tu anaenda kujiingiza huku akajiingiza huku akaingiza popote atakayana. Kila mmoja alikuwa anajiona yeye ni hodari na kwamba yeye ndio mwenye kustahiki kuiongoza nchi na yeye kuikamata nchi na kufanya hivi nchi. Yani hayo waliokuyafanya na wakiyasoma na wakienda nje kuungana na watu wa nje nini, makusudio yao nini? Kwamba kila mmoja ashike nchi. Kwa hivyo ikiwa kila mmoja alikuwa na nia ya kushika nchi, maana yake kwamba mapinduzi yalikuwa yaweko tu kwa vyovyote vile, au kama si mapinduzi hasa, fujo lilikuwa liweko. Kama si mapinduzi hasa, ilikuwa fujo liweko kwa mara nyingi, mpaka iweko power ya kuweza kuizuia ile fujo kama lile. Nafikiri hiyo ndio jawabu. Lakini
Kwa ufupi ni kwamba mapinduzi mengine yangefanyika wakati wote ule, kwa sababu tofauti ni kubwa baina ya watu.
Naam.
Kwa hivyo kama vile unaunga mkono hoja ambayo Nyerere alikuwa akizungumza mara nyingi kwamba lengo la kuichukua Zanzibar kuingiza kwenye muungano ni kwa ajili ya usalama wake yenyewe Zanzibar, kwa sababu mapinduzi ya umwagaji damu yangelikuwa akitokezea na kutokezea na kutokezea kila mara kama Zanzibar
Nyerere, hizo ni sababu zake za sababu zake mwenyewe peke yake. Anaweza kusema hivyo hivyo ikasudika kama ya fikra za watu wengine, lakini ni sababu zake mwenyewe, haikuhusiana kabisa. Yeye juu yake ni kudhibiti Uislamu. Sasa pakitokea mapinduzi hapakutokezea, yeye juu yake alikuwa ni kudhibiti Uislamu, na ndio anasema kwamba kisiwa hichi ningekuwa na uwezo ungefanya kadha kadha kwa sababu ya Uislamu, na yeye kapewa na Mngereza kwa sababu ya Uislamu, na yeye kafanya anayofanya kwa sababu ya Uislamu, na yeye kusema hapa hapana dini, hapa na nini, hapa ni kwa Uislamu. Jambo la mwanzo ambao point hiyo nini, jambo la mwanzo inaunga mkono kwamba tatizo hasa ni suala la Uislamu, ili kuvunjwa nguvu au usiwepo au vovote. Baada ya kuchukuliwa serikali tu, nani alikuwa jemadari? Si Nyerere. Nyerere si anamwambia Karume, Karume kwanza. Na mimi wakati mwingine nataka nimtetee Karume, kwamba Karume yeye hakuwa kama tunavyoona kwamba yeye ni shetani, ni nani, katili mkubwa, yeye ni kadha kadha.
katili mkubwa,
Sijaona hivyo mimi zaidi. Ni mtu kama mtu yote, yako aliyokosea, lakini sio kama fikra za hao wengine waliobakia, kwa sababu mwanzo tu kuingia kule tena akaingia ndio John Okello sio nini, wakaingia Watanganyika pale. Jambo la mwanzo walikwenda kushughulikia misikiti na taasisi za kidini. Ilikafungua Muslim Academy Pemba, wakafungua Muslim Academy Unguja, mashehe wale wakaadhibishwa adhabu al-akbar, makadhi wakatolewa, wanani wakatolewa, wakaekwa watu wa kuokota barabarani hivi hivi tu.
Lakini hayo kafanya Karume, yeye alikuwa anaongoza serikali.
Kafanya mwanzo Karume hajakaa sawa vizuri, tayari hayo yanafanyikana.
Okay.
Au ya habari ya kuweka kadhi tena na office arrangement na nini, okay, lakini mwanzo zimetiwa kufuli nini taasisi za kidini za Kiislamu.
Ofisi za Kiislamu.
Haya, hiyo haikumalizia hapo kama Karume, kama ni Karume haikumalizikia hapo. Je, skuli ya Kinondoni Dar es Salaam imekuwaje?
Miaka 10 baadaye, takriban miaka 7.
Imefanywa nini? Imehukumiwa kwamba hapa hapana habari ya skuli ya Waislamu hapa. Hapa ni skuli ni skuli tu. Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote wasome pamoja. Na ikafanywa ikatengenezwa ile skuli ikawa wallahi hizo mission school zina heshima na yani ni nadhifu zaidi kuliko skuli zile za Kiislamu. Sawa? Mimi nimekwenda nikaona. Nimekwenda nikaona mambo ambayo ya kiajabu, nikisema ndio tunajitukana sisi wenyewe, lakini hayo yote yamefanyika. Na hizo zilioko sasa hivi, hizo skuli zote zilioko huko ni hivyo hivyo mpaka sasa hivi zote zilioko. Asli ya Maalim Seif kusema kwamba yeye akikaa kwenye madaraka ataweka wanawake mbali, wanaume mbali, kwa sababu mambo yameshafika mbali kabisa.
Naam.
Leo ukipeleka mtoto wako wewe skuli kule kwetu ni kwamba wamtoa mtoto wako aliye nadhifu wampeleka, sina haja ya kusema.
Naam.
Walimu wanawania watoto wa watu, huyu ni wangu mie, wewe yule alikuwa wako, huyu wangu mie, huyu bwana wewe. Mtoto kapelekwa kusoma unatahamaki hivyo. Mshayaona, mshaona Ben Bella pale, mshaona Haile Selassie, mshaona skuli yake ya Jang'ombe, mshaona nini mambo ya kifedheha ya ajabu, mshaona Dar es Salaam mambo au yani alikuwa hayastahiki kabisa. Ukitaka kuvaa miwani utavaa, lakini ukivua utayaona mambo.
Utaivaa. Ambayo anakirihisha.
Sasa au mashekhe wako wapi? Hawana watoto wao wao wanasomesha hao mashekhe.
Hili swali utakuwa unalipeleka pahala pengine kidogo ami, kutaka kusema kwamba kilichopinduliwa hasa ni kipi?
Uislamu.
Naam.
Sasa Uislamu nini maana yake? Uislamu sio kwamba wewe huendi msikitini bwana. Uislamu unaopinduliwa, Uislamu ni culture yako ya Kiislamu. Yote inapinduliwa, iwe wewe umebakia hivi vitu, wavaa kanzu na kofia, ukizunguka huku na huku basi. Wewe muharma mabegani na hayo unasema mabusati na nini, shekhe na nini, huna mpango wote.
Lakini kwa ami, kabla hayo mapinduzi yenyewe, hata ukirudi nyuma, ukirudi mwanzo kusema mwaka wa 55, hata mwaka wa 50, hata mwaka wa 40, hata utakaporudi nyuma, kwani ni kweli kwamba Zanzibar ilikuwa nchi ya Kiislamu hivyo? Katika hiyo miaka, turudi mpaka mwaka 1940, miaka 24 kabla ya mapinduzi.
Kiislamu hivyo sijui hasa kiupeo wake ni upi, lakini ilikuwa ni nchi ambayo ina culture yake ya Kiislamu. Ukimwambia mtu anasikiliza, ukimwambia ittaqillah mtu anasikia, akikosea mtu anastaghfiru kwa Mwenyezi Mungu, anaweza kuomba radhi, kitu cha mtu hakichukui, kitu cha mtu hakichukui, akikiokota kitu anakipeleka pahala au anakitangaza au vovote. Sikiliza, imepinduliwa serikali, zimechukuliwa shamba, wakagaiwa watu wengine walikuwa si zao. Watu wale wakasikitika, na wengine
Wakafa kihoro
wakafa kihoro kwa sababu kapewa kitu ambacho si chake, anapewa moto atumie. Haya.
na kurudisha hathubutu,
Kurudisha huthubutu kurudisha. Wengine walifaidi kwamba au walifaulu kuwatafuta wenyewe, wakawambia bwana, mmepewa shamba yako kadha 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 kadha, na mimi sithubutu kuirudisha wala sitaki. Kwa hivyo ema
kachume vitu vyako.
Kachume uniuzie iwe yangu, au fanya vyovyote mie nitoke. Wengine wakauziwa.
Naam.
Wengine wakauziwa chungu mzima. Zikakaa shamba zile na maviwanja na manini vile vile. Ni hivi karibuni tu, sijui katika utawala wa bwana gani, ikawa tena basi ashakwisha tena hayo shamba zote zikagawiwa viwanja, vikauzwa viwanja shamba zote, watu wote wanakula mali si zao, wanakula mali si zao, wanawalelea watoto hivyo na mengineyo. Lakini mabaya zaidi, nimesahau point muhimu mimi kusema kwa kilichopindua ni nini, nikakwambia maana culture.
Ndio.
Haya, twende kwenye ushahidi wa kupindua kwa culture, ili maanake watu wasiwe Waislamu.
Kabla ya hayo mapinduzi tulishuhudia Unguja na Pemba zililetwa Land Rover nyingi kabisa, ikiwa manake ukinyanyua mkono tu wewe unapoa lifti. Kisiasa hiyo manake kampeni ya kisiasa. Lakini waliletwa wanawake wengi kabisa tu kutoka bara Kabla ya mapinduzi, age 17 au 15 mpaka 22 hivi, watoto wengi sana kabisa.
Kabla ya mapinduzi.
Mpaka funguliwa system ya mafete. Sio masamba.
Ndio fete, Ndio fete, ndio
fete, wanasema fete, samba mule, samba maana ngoma za kipuhuni. Wewe kijana, na mimi nilikuwa kijana, wewe kijana unakwenda kule, wewe nenda tu, mwanamke utapata huko huko. Na kama kwamba walielezwa kwamba msije mkamkatalia kijana yoyote atakavyo. Kwa hivyo ilikuwa hakataliwi kijana yoyote atakavyo kwa muda mrefu kabisa hivyo. Wafikirie wewe watu hao walioletwa wengi kabisa kwa kazi hizo hawakuondoka mpaka Yaum al-Qiyama.
ndio bibi zetu Leo hii ndio bibi zetu, ndio mama zetu hao.
Ha? Unaona? Baya zaidi ni kwamba wale wanawake wa pale katika kisiwa kile wanapoona wanaume zao au ndugu zao nini wamefia, maana yake nini?
Wanasema kwamba kama kumbe hawa wanachukua, bora sisi tujirahisishe pia.
Sasa kwa hivyo nchi ikawa vipi? Afikirie mtu hapo maana yake.
Maana yake wame wanavyozungumza, karibuni tumezungumza na vijana katika hizo kumbi za Clubhouse, tukasema kwamba kuna mifano na ilitokeza tukio la mkuu mmoja wa wilaya pale mjini Unguja, akapiga marufuku matumizi ya hizi waita midoli wanavyoita siku hizi, lakini watu wa sanamu wale wanapovalishwa nguo kwenye maduka yale, wanavalishwa nguo wale watu wa sanamu wengine maziwa yamekuja vizuri, hizi kunyuma kumekaa vizuri, kwa hivyo wanavalishwa nguo, alafu watu wanaenda kununua zile nguo za ndani pia wanavalishwa ili kutangaza biashara yao. Akajenga hoja kwamba hii inazidisha inachafua nafsi za watu waelekee katika maasi, ambayo nadhani ni hoja nzuri alizozungumza. Lakini sasa kabla ya hapo mimi nikamwambia kwa sababu hii ni mfano tu wa kuporomoka kwetu. Kwa sababu mimi ninavyojua, mimi najua kwamba katika hizi saluni zilizopo saa hizi, saluni za wanaume hizi karibuni kila saluni ina huduma za kuwapapasa watu, za kuwapa watu masaji na nini, na zinafanywa na wanawake. Na hizi huduma zaweza kuwa extended mpaka huduma nyingine.
Ndio.
Na wanaume wengi wanakwenda wenye wake zao na wanafanya hayo. Hasa kichekesho, kuna saluni za watoto wa kike kwa ajili ya wanawake zinaendeshwa na wanaume. Akathibitisha mmoja wa wanawake katika kwamba hayo anayosema kaka yanafanywa pia kwenye saluni zinazoendeshwa na wanawake ambazo zinaendeshwa na wanaume. Na wanakwenda wanawake wa Kizanzibari, mwenye mume anakwenda anampeleka mke wake saluni, anamwacha nje, anamwambia nipitie baada ya masaa mawili dia. Anampitia baada ya masaa mawili kashapitiwa.
Haya. Hayo yamepangwa, si kwamba ni bahati mbaya. Tuondoke hapo, tuondoke kwa hapo. Baya zaidi ni pale walipokuwa ilipopigwa nini ile kampeni ya kuoana,
ndoa za lazima zile, makabila kuchanganya damu,
ndoa ndoa za lazima na nyimbo ndani yake, sijui wanasema lazima tuoane kila mtu na wake au kitu kama hivyo. Ilikuwa vipi? Ilikuwa maana ni kupangwa laini hii ya wanawake, hii laini ya wanawake, wanaume, kila mmoja achague anayemtaka hapa, amtupie kidogo kwa made nini, kadhi kaka hapa aozesha.
Ilikuwa hivyo.
Ala, haya mambo hayazungumzwi kwa sababu ni makubwa. Yakizungumzwa itabidi tuwe tunajitukana sisi wenyewe, na nakuambia mwanzo kwamba ukitaka kusema la ukweli uwe kubali kujitukana wewe na familia yako na jamii yako na nchi yako. Haya ndio yaliyofanyikana. Sasa ndio mapinduzi haya.
Yaani ami unasema kwamba unapangwa foleni ya wanawake wasichana, foleni ya wanaume wavulana, halafu mvulana anachagua mwanamke anayemtaka, halafu kadhi pale anamwozesha. Chap chap.
Hapo hapo.
Instantly kabisa.
Wala hakuna hivi, na lazima watoke majumbani wende. Wameolewa watu kwa vidogo hivyo, ndipo watu wengine wakahama, jamaa family fulani nazijua za Kiirani na za nini, wakahama kwa nguvu kwamba maanake hapa haiwezekani hata siku moja kukaa. Na wengine ikabidi kutua ndani watu na ile, lakini wakahamisha watoto wao na wakahamisha na family zao. Sasa hiyo hayo mapinduzi.
Hayo lengo ni mapinduzi au nini vipi? Sasa fikiria kwamba watu wameolewa na wakazaa wengi. Katika hivyo ni nani hao? Sheikh Labagla. Na huku kwa upande wa pili tuliozungumza ni vipi? Ni Sheikh Labagla. Tele watu wameletwa wakakaa pale masamba na manini laini atakaye azaa, watu wamezaa hivyo tu chungu mzima. Mimi nauliza hawa mashekhe walikuwa wapi? Bado narejea kule kule, hawa mashekhe wameyaona haya. Hawa mashekhe hasa ndio waliotumika kwa mambo chungu mzima, atu Allah atu rasula ulil amri minkum. Haya. Hii ndio hali iliyoishi Zanzibar. Kwa nini hayasemwi haya? Basi tu kutwa wanasema wanawake hivi, wewe si talaka, wewe si mwanamke kwa hafanya hivi. Haya yanayofanyika haya maana yake ovyo. Nani alikuwa Mzanzibari gani hayajui haya? Mwenye umri unaofika lau 55 60, japo kusikia tu kwa wazee wake kwa jamaa wengineo. Haya ndio yaliyofanyikana mpaka imake mtu hajijui yeye hasa nani. Ni mushkila mkubwa. Kila sehemu kulikuwa na masamba na manini na wanawake na nini na kila kitu. Na nimeshakwambia kwamba amri iliyotolewa nafikiriavo kwamba wasije wakakata hapo. Sikuijua amri, sikuisikia, lakini nimeona vile yalivyo kwamba hawamkatalii mtu yeyote. Kuna kwa nini wakaletwa?
Katika kitabu chake Thabit Kombo Jecha alisema kwamba wakati wa chaguzi walikuwa wanaleta watu kutoka maeneo ya pwani kusini, pwani ya kusini kwa maana ya Mtwara na Lindi, na wanakuja pale kupiga kura, kusaidia kura, kwa sababu watu wa ule kwa mujibu wa utamaduni wao na muundo wao wanafanana na watu wa Zanzibar. Kwa hivyo walikuwa hawezi kuhojika sana wale. Wanakuja wanatumia kupiga kura na kuondoka. Katika siku za karibuni wapinzani wanadai pia kwamba wanaletwa watu Zanzibar pia kwa mantiki hiyo hiyo kwa ajili ya kupiga kura. Alafu wakishafika kupiga kura hawaondoki tena, kwenda
Hakuna mtu ataondoka Unguja. Unguja na Pemba. Hakuna mtu wa bara ataingia pale aondoke.
Wakifika ndo washafika hao.
Hakuna sababu kwa nini aondoke.
Labda tunasema pale ni sababu za kisiasa zaidi kwa ni sababu ambazo umezitaja za maadili machafu, kwamba waje pale kwa ajili ya kusambaza zinaa na uchafu kama huo.
Ndio. Lengo maana yake ni sisi kubadilisha, ni kubadilisha jamii hii ije iweko jamii nyingineyo. Kwani watu walioondoka tusiwalaumu walioondoka. Wameondoka, wameondoshwa na nini? Kama mambo yanazidi hawezi Kuvumilia.
kuvumilia. Wala hawezi kuyazuia.
Wala kuyazuia. Kwani ngoja hapa Mji Mkongwe, kwa nini watu wa Mji Mkongwe hawapo? Kumchanganyiko uliokuja, nini ile wimbi lililoingia pale ambalo la watu ambao hawafanani na wao mantiki wala akhlaqi wala lolote, imebidi wakakae nje huko, kama ni Tomondo, kama ni sehemu yoyote tu wakaishi. Ni kama hivyo. Na Mombasa hivyo hivyo.
Mombasa ya Kenya.
Mombasa ya Kenya. Mombasa ni Kenya, hii achana nao, hii ni mali kukopia majina. Mombasa ni Kenya. Old Town ya Mombasa yote vile vile wameteremshwa watu wa bara Kama Old Town ya Zanzibar vile vile, kwa sababu yako mashirikiano fulani.
kama Old Town ya Zanzibar.
Yaoneshe yako mashirikiano fulani bana huku na huku. Kwa sababu ile si Zanzibar vile vile Mombasa.
Naam, naam.
Hai, ndio hiyo.
Naam, naam.
Wanahama pale watu wanakwenda Mtapwa, wanakwenda wapi, wanakwenda sehemu chungu mzima wanaishi, wanauacha mji wao ambao ndio rasilimali ya nchi, ndio nembo, ndio roho ya nchi. Wanakwenda kuhamia kwa hali kwingine. Pale unakuta watu watahafanana wako pale.
La haula. Ami ulisema mwanzo, natarajia kwa msikilizaji wetu na mtazamaji kwamba uliokusudia kuyasema leo yanaudhi, na wako watu ambao wataudhika kwa sababu ni ukweli ambao hausemwi sana, au kama unasema hausemi kwa njia ambazo unausema wewe. Labda tukielekea kumalizia mazungumzo yetu, na swali mahususi kabisa ambayo ningekuuliza kwamba kwa namna ambavyo umezungumzia haya ni kama ni mtu ambaye umevunjika moyo kwamba jamii yako ya Zanzibar, jamii yako ya Waislamu wa Pwani imepinduliwa, mfumo wao umepinduliwa, na wala hauwezi kusimama tena. Ndivyo unavyokusudia au una matumaini japo madogo?
Kwa sababu hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, anasarifu anavyotaka, anawatia adabu watu, alafu wakikoma watu wanaweza kuwarejesha tena Nini yao. Mimi nilikuwa mara nyingi nasema ninapozungumza na watu hivi hivi kwamba dawa ya madhambi ni istighfar na kubadilika.
Naam.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ni maneno yanajulikana kwamba Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu mambo yao mpaka wao wenyewe wabadilike.
Naam.
Kwa hivyo lau watu watabadilika, daur hii inarejea tena kule kwa mashekhe. Hal mashekhe walikusanya watu wakasema, bwana, tumekwenda vibaya sana, tustaghfiru, tustaghfiru, tuache hivi, tuache hivi hivi. Kama tukifanya hivyo mambo yatabadilika, kwa sababu ndo hivi hivi dunia kwamba yanakuja mambo. Engelikuwa ni enzi za kuletwa tena watume, labda tulikuwa tushaletewa kama wa 10 hivi 20 kuja kuzungumza na sisi, lakini sasa Waislamu wote wapo, hawahitaji watume. Asli kwa hakuna tena watume sasa hivi, Waislamu walioko wanatosha. Hao watume wakija watasema haya haya ambao yanaweza kusema na mashehe wetu, hawasemi wala hakuna nini, hakuna hawastaghfiru wala chochote, wala hawafanyi lolote kabisa. Wao wanakwenda na mawimbi yanayokwenda hivi, madamu maisha yao yanakwenda, wanapendwa serikalini na wanapendekeza na hili basi wa hivi, na wengineo sijui vipi matumaini yao ni kwa sababu hali wao wako pale, watoto wao wako nchi zingine, wako pale pale. Hali wanavyoishi watu tunavyoishi sisi na wao wako hapa hapa, wanaishi hivyo hivyo tu. Kwa hivyo matumainio yangu mimi siwezi kusua, sina matumainio kwa sababu tumekatazwa Waislamu kukata tamaa. La taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa. Lakini sio kwamba usikate tamaa ukae kwamba mimi nina tamaa tu. Hiyo tamaa ifanywe kazi, haikufanywa kazi na nini. Mimi nataka nimalizie pengine kama hakuna swala nyingi, niseme hivi sasa, mna point mbili nataka kuzungumza.
Naam, tumalizie.
Wazanzibari sio watu wabaya wote, ni watu wazuri sana kabisa, na ni watu laini sana, na ni watu wasikivu sana, na ni watu wastaarabu hasa sana kabisa. Mimi nikisema Wazanzibari hapa sijui kwamba watafahamu vipi watu, lakini nasema watu waliokuwa wao asili zao ni wabara, wameishi hapa Zanzibar miaka na miaka, wamezaliwa wazee wao na pengine wababu zao na wazee wao na wao wenyewe wamezaliwa hapa, na hawajaambiwapo kwamba hapa sipeni, waondokeni. Hao ni Wazanzibari. Sasa hawa ikiwa wataingia katika grupu ile ya watu wawili, mkaazi asiyoitakia kheri nchi au mwananchi asiyoitakia kheri nchi, hawa wanatarajia nini yakija yakitokezea mabadiliko kesho, wakaambiwa kwamba nyinyi mlikuwa hivi, mumefanya hivi? Kwa nini hawa wapoteze nafasi yao ya kuishi? Na kikawaida tunajua kwamba mtu yeyote yule akiishi pahala popote pale zaidi ya miaka 10 hawezi kuondoka, na akiondoka hana tena pa kwenda au hana
Hata akisema arudi kwao, anakuwa kwao hanako tena.
hana kwao, hanako tena.
Kwao ni pale.
Pale pale. Kwa dalili ya kwamba Bwana Mtume hakurejea. Simply tu hakurejea kwa na ni pale pale Maka na Madina sio pale, lakini kaishi pale kamalizikia hapo hapo. Na yeye alikwenda kwa temporary tu hivi kwamba pana tatizo kidogo aende aondoke pale mpaka mambo yake kama mazuri. Na Maka ilifunguliwa.
Arudi. Alirudi akafungua, lakini hakuishi.
Hakuishi pale. Sasa hawa watu jamaa zetu, ndugu zetu, tumeishi nao pamoja, wamezaliwa hapa wengi tu, kwa sababu yeye ajiona yeye rangi yake inafanana na rangi ya bara, kwa hivyo yeye anakubaliana na bara, hakubaliani na Wazanzibari wenzake. Kesho mtu huyu ajiweka position gani? Na binadamu yoyote kujitengenezea ya watoto wake, sio yeye mwenyewe tu, kwa sababu aweza kwamba mimi siwapendi hawa, siwapendi na wapenda. Huko wapenda watu usiwapende wewe, ushakuwa Mzanzibari, uishi kama Mzanzibari, uishi na wenzako kwa Kizanzibari, utazame maslahi yanayopigwa na Wazanzibari. Tunataka maslahi gani jamani? Yeye tuna matatizo fulani, tushikamane, matatizo hayo yaondoke pamoja. Hilo jambo la mwanzo hilo. Pamoja na kwamba suala la utawala anatoka mtu yote tu, mtu yeyote atakayekaa Mzanzibari katika uongozi, no, sio problem. Problem inakuja kwenye tunavyoendeshwa. Si tatizo kwa Kombo, Jecha, Abdallah, Abdul Hakim, majina sio shida, wala sura za mtu sio shida, wala kazaliwa wapi, sio kazaliwa wapi. Huu ni mwisho wa ujinga.
Sisi tunataka mtu ambayo hili gari hili hii Zanzibar yetu ataiendesha, sote tuwe tunaishi kisalama, tunufaika na neema zilizoko na ustaarabu ulioko na kila kitu.
Zanzibar yetu,
Si, hatutaki, hakuna lazima kwamba fulani ni mzuri, fulani si mzuri. Nani mzuri? Mzuri anayefanya mazuri, nani mbaya anayefanya mabaya. Simple kabisa.
Man sharafa nafsa fahuwa sharif.
Mwisho ninalotaka kulisema ambao ni gumu kidogo, wa msikilizaji lazima anivumilie, lakini akifikiria atahisi labda naye kwamba engelisema hivyo hivyo kama ninavyosema mimi kwamba tunapojenga jamii mbaya kabisa, kama ndani yake mna wezi. Sasa huyu mwizi huyu si anao nafasi ya kuja kukuibia na wewe pia uliomleta. Ikiwa maki tunajenga watu wasiojulikana, hawa watu wasiojulikana hawawezi kukudhuru wewe au kudhuru watoto wako vile vile. Hawa watu wasiojulikana hawawezi
Kukuteka,
kukuteka, hawezi kutumwa na mtu mwingine akalipwa na mtu mwingine ana senti kidogo, ana pesa zaidi au nini, akaja akakudhuru wewe.
mwenye pesa zaidi, mwenye silaha zaidi, mwenye nguvu zaidi.
Hawa watu waliokuwa hawajulikani, watu wa nini, hata nenda kambane fulani, nenda kamshike fulani. Lini utawa control kwamba sasa basi utauweza, utatumia nini power gani kuwazuia kwamba sasa hivi basi tena ishakwisha? Lini utaweza kuwazuia kwamba basi tena sasa hivi ishakwisha? Watu kama hawa. Mimi nasikitishwa na utumiaji wa sheria za majela. Pointi yangu kubwa hapa. Na hasijakuona mtu ambaye anayatetea haya. Kwa nini? Jela, kuingia jela ni inakuja kwa kufanya makosa mtu, inakuja kwa bahati mbaya mtu, inakuja kwa kusingiziwa mtu, inakuja kwa kaingizwa kisiasa tu na ili akakaa jela. Sasa akifika jela mtu akakumbana na maisha ambayo yeye haiwezi tena kuishi kama kawaida.
Kawaida, kwa mtu wa kawaida,
Hata leo atafungwa wiki moja, akitolewa ndio yeye hana tena maisha ya kawaida. Sasa mmemsikia katika hotuba za nini president wetu Magufuli mara nyingi alipokwenda kutembelea jela, alipokwenda kutembelea sehemu na azungumza kwamba hawa wafanyishwe kadha, wapigwe, watiwe adabu, wafanywe hivi kabisa, wafanywe mambo ya magumu tu.
waelimishwe zaidi.
Natokea hapo ndio yanayofanyikana hayo mambo magumu. Ina maana Ina maana yaongezeke.
Alihalalisha tu yeye.
Pahala kama Unguja, Unguja na Pemba, Zanzibar hapa, kuchukulia jela ni pahala pa mwisho wa maisha ya binadamu. Kuchukulia jela ni kwamba ni pahala pa mwisho wa binadamu. Unasema kwamba sijui unakusudia utafanya nini, wakati tunaziona na tunazisikia jela za watu wengineo kwamba jela ni pahala mtu anapata mafunzo, na jina lake hasa hata hapa petu tunaita chuo cha mafunzo.
Chuo cha mafunzo,
Lakini nchi zinginezo tunamuona mtu anaingia jela anachukua PhD. Tunaona mtu anaingia jela anatoka akishahifadhi Qur'ani. Tunamuona mtu kaandika vitabu, anasomesha watu, jamii inanufaika.
au anaandika vitabu
Kwetu sisi mwezi mmoja akiingizwa yeye mtu kisha kuwa yeye ni mnyama, haiwezekani kuishi katika maisha ya kisivili ya kibinadamu.
kibinadamu.
Sasa bahati mbaya ni kwamba alisema rais wetu idadi ya majela yaliyoko na watu walioko, tuchukulie idadi ya majela yaliyoko Tanzania, kila siku wakitolewa watu 10. Kila siku wanatolewa watu 10 tu. Katika mwaka mmoja watatolewa watu wangapi? 6,500. Ha? Wote 6,500 ni watu ambao hawawezi kustahimilika tena katika jamii. Wanatembea barabarani, wanakaa majumbani. Watafanya nini watu kama?
Wataharibu, wataiumiza jamii,
Yani kwa mwaka mmoja 6,500 tayari ni criminals ambazo wanaweza kufanya lolote na hawana maisha mengineyo kama hayo, kwa sababu ndio
washatengenezwa nayo.
waliotengenezwa kwa hayo. Kwa nini hatufikirii hapo? Kwa nini unaona kwamba kumtia mtu jela si tatizo? Tatizo umfanye kila kitu kilicho kibaya, halafu akitoka mtu, ikiwa utamuua tena bure mule, it's okay, lakini halafu umtoe aingie katika jamii, aweze tena kuishi na jamii katika hali aliyo. Sasa tutarejea yale yale wanaosema wazungu kwamba Afrika Ni wanyama tu, hawajui chochote, hawafahamu wala hawana akili.
Sikutegemea kwamba tutamalizia kwenye nukta hii, umenishtua.
Asante sana.
Kwa sababu nukta hii sikujua kama tutatoka kwa mapinduzi mpaka kwenye jela. Unayafananisha mapinduzi na jela?
Na
Kivipi?
Nazungumzia utamaduni.
Naam, kupinduliwa kwa Zanzibar, mapinduzi, utamaduni, dini, nchi, watu. Tusivunjike moyo, kuna siku mambo yanaweza yakabadilika. Kufika hapa na kuaga, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.